Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Miezi michache umefanya ni kama unafanya hata umefika nusu mwaka tayari. Utakapokuwa unamaliza mwaka utamaliza kila kitu, kwa sababu sisi hapa kuona barabara inakuwa ya lami hapa hatulali, vyombo vinapiga kelele usiku na mchana, watu wanashangilia, wanaona kitu cha ajabu, lakini tunasema tunakushukuru sana, endelea kazi yako hivyo hivyo. Unapoona kuna tatizo usisite kutuambia kwamba wananchi mnakosea hapa, usituache peke yetu, sisi tuko pamoja nawe, endelea salama na tunakutakia la heri katika kazi yako.
Mbunge, tunakwambia karibu sana kijiji cha Itundu.
Asante sana.
Tunafarijika sana. Mimi nakaa sana kwenye runinga, hasa kipindi cha bunge nasikiliza sana. Nimekuona yote unayoyafanya kule Dodoma, huku huwa tunayajua
Asante sana mzee wangu. Asante sana.
na tunafarijika na hayo. Na wanaonifahamu mahusiano yangu mimi na wewe huwa wanapiga simu sasa, mzee, unamwona Kamonga bungeni anavyounguruma.
Asante sana.
Nasema kweli ninamsikia. Siku moja nilikwambia pale Makuchu, nilitembelea wananchi, nilikwambia usiende bungeni kutaka uonekane wewe ni nani, kaonekane kwa vitendo. Na ndio hayo tunayoyaona unayoyafanya.
Asante sana. Asante sana.
Wanaludewa sasa hivi tuko mbali sana kielimu. Tunaomba umalize mitano uongeze mingine mitano. Kafanye kazi tunayokutuma. Wanaludewa tutakuongezea muda na utakuwa umejiongezea mwenyewe kwa yale mazuri utakayotutendea Wanaludewa. Tunakuombea na tunakutakia kila laheri. Huo uzi ulioushika uwe ni hivyo hivyo, usirudi nyuma.
Kwa hilo wewe ni mbunge wa pekee kutoka tunaanza kupata wabunge ambaye anaambatana sana na wananchi.
Asante sana. Asante sana.
Nyinyi hapa hamkuja yani wewe hapa hukuchaguliwa kwa ajili ya mambo hivi vya juu juu, hata wewe ni mlezi wa wilaya ya Ludewa.
Asante sana. Asante sana.
Na kulea kwetu sisi, kutulea sisi ni matendo yetu kutusaidia.
Asante.
Wanalolalamika vijinani wananchi, ujue hili ni baya.
Asante.
Wanalokutuma wamekaa chini, wamejadili na viongozi wao, wanaona inatakiwa utekeleze hilo.
Asante sana. Asante.
Shirikiana nao ngazi zote, kuanzia balozi.
Asante. Asante.
Mwanangu balozi naye ni mtu mkubwa sana, usimuone hivi.
Ndio. Asante. Asante, asante.
Kweli kabisa, kazi yako itakwenda vizuri bila wasiwasi.
Asante.
Lakini katika kazi yako una watu wawili, mzuri wako na mbaya wako.
Asante.
Mzuri wako tembea naye, mbaya wako Machaka amesimama pale pale.
Asante.
Sisi tutakuwa wapiga debe mashuhuri kuhakikisha kwamba hata wale vijana wetu ambao wanahitaji kuja kugombea ubunge tunawaambia stop, subirini. Ndugu zangu, kazi imeonekana. Nimekuwa nikifuatilia kwa mfano ili swala la wanafunzi wazazi kutoa fedha. Nilizungumza siku ile, nilifuatilia akiwa bungeni alipokuwa anauliza swali la ziada baada ya VETA Shauri Moyo kwa hiyo mabilioni ya hela kupewa, Aliuliza swala la ziada, akasema hivi, sasa hivi kuna wanafunzi, kuna wazazi ambao wanalazimika kutoa kati ya shilingi 10,000 mpaka 15,000 kwa ajili ya kumlipa mwalimu. Sasa je, wajibu wa serikali nini? Si kuajiri walimu? Sasa nashukuru nimesikia walimu wamekuja, lakini nikampigia mwalimu mkuu wa shule ya Mlangali, umepata walimu? Akasema mzee, sijapata, ila hata aliyekuwa anajitolea ameondolewa, yuko Arusha. Nikamwambia unayo simu ya mheshimiwa mbunge? Akasema namba yake ninayo, wasiliana naye mapema. Mheshimiwa mbunge, nakushukuru yote uliyofanya. Mungu akubariki sana, akuweke katika uimara mkubwa kabisa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise PM Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.